Oh, sasa mimi naitwa Amos. Mimi niko na mambo mawili tu. Mimi nikiongea na leo ng'ambo Gachagua. Yule Gachagua jana alikuwa nihojiwa. Gachagua nikimuona vizuri sana katika map ya Kenya, mimi sioni Gachagua. Gachagua kama nyoka ambayo ina meno. Kuja kwa public kuambia Ruto one term president. Hana uwezo kama hiyo. Manake sasa amekasifu Ruto, Ruto ni mbaya. Tuseme sasa Gachagua angekuwa deputy president. Hizi vitu zote anasema angesema kweli? Angesema hata moja. Nikwambia politics na about interest. Sasa interest ya Gachagua iko nje. Sasa hii anabweka bweka kuambia Ruto mbaya, Ruto corruption, atatishwa, akaenda Amerika, anachafua jina Kenya. Nikirudi kuangalia Gachagua, kuuliza Gachagua, Gachagua sasa wewe mbona kila saa ukiongea unaongea tu Mlima Kenya, watu wangu, Mlima Kenya, watu wangu, na ulikuwa deputy president. Ukiona deputy president wa Kenya anaongea tribe moja, huyu ni mtu wa kabila na sio kiongozi, hafai kuwa kiongozi. Ndio Ruto alimuona huyu mtu kila saa akiongea ni Mlima Kenya, kila saa akiongea ni Mlima Kenya, ni watu wangu. Ruto akasema huyu mtu siwezi fanya naye kazi. Akiuliza jana, mliongea mkishinda election mtapata ministry ngapi? Akasema nataka nane. Sasa tukiangalia ministry zote ziko Kenya ziko 22. Ukichukua nane, wao wengine watabaki na ngapi? Kama tribe moja inachukua minister nane na tuko na almost 40 tribes, hao wengine watabaki na ngapi? Ruto akaona Gachagua huyu hafai kuwa deputy president. Aka influence wabunge wakaimpeach Gachagua. Gachagua akaanza piga nduru. Oh, Ruto corrupts, oh, Ruto ni mwizi, oh, Ruto ni muuaji, oh, Ruto hafai. Na ukiangalia vizuri sana president wetu Ruto he can be the one of the best president katika president wote nimeona. Ukiangalia hata mlengo ya Kananda sasa hivi vile amefanya. Ruto ameofa kwa vijana ile pesa ambayo hata siku itaofa 2.5 million mkwini. Sasa vijana wote wamecheza mpira sasa hivi financially wako stable, ambao hata Moi hakufanya, Uhuru mwenyewe hakufanya, hata Kibaki angefanya. Ni maajabu sana kitu Ruto amefanya vijana. The last time Ruto alita vijana State House, aliwapa pikipiki, apapa mashine ya kunyoa, kuempower vijana ambao pata kiongozi kama huyo anafanya kazi kama huyo ni ngumu by the way. Ruto, mkisema Ruto one term president, mimi sioni. Nikiangalia mlengo hiyo Kalonzo Musyoka, si group yote huko Mutyambai, si Matiang'i, ni wanatoa Ruto. Ruto ako na majority ya wananchi wa Kenya. Ruto anarudi tena. Maanake sijaona mtu atamtoa Ruto. Na sababu ya kutoa Ruto pale sioni. Nikuuliza opposition, mnatoa Ruto amefanya makosa gani? Ambao Uhuru hakufanya makosa ambayo Kibaki hakufanya. Na ukiangalia sasa na ulengo mmoja pande hiyo, pande ya Gachagua ndio anasema Ruto mbaya. Na tukienda kweli Mount Kenya region, wale wabunge wa serikali ya Ruto na wako wingi kuliko Western, kuliko Nyanza, kuliko pote. Wako wabunge kama sita saba. Na bado wana complain Ruto mbaya. Sasa mimi wananchi ukiangalia vizuri Gachagua ni selfish. Gachagua is selfish. Maanake watu wa Mount Kenya ndio wako kwa wingi kwa hii business wa Kenya kama saba nane. Alafu Gachagua anangoja tuambie wa Kenya wanajipanga kutoa Ruto. Jana Kihoji wamesema wako na Mutyambai, wako na Sui Matiang'i, wako na Kalonzo. Mimi nikiangalia Gachagua kama amekuwa confused. Hajui Kenya nini? Hajui Kenya kabisa. Hawa watu wote position wameungana kutoa Ruto. Sijaona. Sijaona nani anatoa Ruto. Tukirudi mambo ya Gen Z. Gen Z pia wamechanganyikiwa vijana. Wamechanganyikiwa akili by the way. Manake ikifika watu election, kikwetu tunasema hivi. Kikwetu tunasema hivi. Sasa hii watu wanapiga kelele kwa barabara. Oh, Ruto must go, Ruto must go. Ikifika wakati election tutaenda kwa tribe. Kila Gen Z ataenda kwao. Gen Z wa Nyanza wataenda kwao, Gen Z wa Central wataenda kwao, Gen Z wa Ukambani wataenda kwao. Kila mtu atasikiza kiongozi yake anasema nini. Hata kwa Gen Z unit kama ile kwa inaenda maandamano parliament. Unaona? Ile parliament watu walienda blindly wakujua wanafanya nini. Kumbe Gachagua kwa nyuma yao, Gakua kwa nyuma yao, Mejadoka kwa nyuma yao. Hatukujua Gen Z wana control na Gachagua. Sasa wakati tumejua Gen Z wana control na Gachagua na finance vijana, vijana wanakuja na Uber, wanapewa 3,000 3,000 kupiga kelele kwa barabara. Sisi kama watu wa Kisumu, watu wa Mombasa tumesema 20 maandamano tena. Maandamano ikaisha. Juzi juzi tukiona wakisema oh, Usikale Uhuru na huo watu wana adoption watu. Ukiangalia vizuri kuna wengine wanajificha. Hakuna mtu akona adoption.
Wanajificha, wanasema wameshikwa na serikali, kumbe wamejificha wenyewe. Tuliona wengine wakajitokea, wamewachwa, kumbe wamejificha, wanasema serikali wameshika. Ndio haribu jina nani? Ruto. Kusema kweli. Sasa tukuje katika sasa Kenya. Sasa Kenya hakuna president wote amesenda na deputy president mpaka mwisho. Tukienda Jaramogi Odinga na Kenyatta walikosana. Kenyatta akatenga Odinga. Odinga akasema not it Uhuru. Tukirudi tena hapa nyuma nyuma, wakati wa Moi na Kibaki akatoa Kibaki. Moi akaambia Saitoti, uongozi na rafiki haingiani pamoja. Uongozi tofauti na rafiki, akatoa Saitoti. Tukija hapa juzi wakati Uhuru amechukua uongozi, ametema nani? Alitema Ruto. Sasa hii mambo Gachagua kutemwa kwa Ruto, hiyo ni kawaida, hata sioni makosa. Atemwe sana, sina tupwe sana, atupwe zaidi, afaa kuwa hata president wa Kenya. Hata kwa ifaa kiongozi wa Kenya, Gachagua. Akwa ifai hata chief. Gachagua mtu afai kuwa hata chief kidogo, hata chief afai kuwa. Akuwa tu village leader huko kwake nyumbani na bibi yake na watoto wake. Kumalizia kidogo hivi. Sasa mimi naona kama president wetu Daktari William Samoei Ruto amejaribu kufanya vile anaweza. Sisi kama Wakenya tumuunge mkono amalize ile tumechagua. Mimi sikumchagua ndio, lakini nitamchagua sasa hivi. Maana kazi anafanya kazi mzuri sana. Mimi according to me, Ruto tano tena. Na Ruto afanye kazi, amalize kazi yake. Asanteni sana.